Naam, waligani faja yetu wa Fety Media, ni time nyingine tena tunakuja kukutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana habari kem kem kutoka huku na kule. Basi moja kwa moja unakwenda kuzipata habari hizo zote kupitia na kupendwa kabisa ya Fety Media. Kuna mambo mengi ambayo tumeandalia kwa siku ya leo, so hakikisha tunakuwa na sisi sambamba kuanzia mida hii hapa mpaka tutapokuwa tunamaliza. Fety Media tuna habari tofauti tofauti, michezo, burudani, mikasa na mengine yote tunayojua, yote unakwenda kuyapata hapa Fety Media. Kuna mengi makubwa tumekuandalia kwa siku ya leo, hakikisha unakuwa na sisi sambamba. Nirudie tena, subscribe, turn on notification, share links kwa marafiki zako wawili watatu, zetu tunakutana hapa Fety Media kupata habari zote uzijuazo. Bana, kwa siku hii ya leo nimekuibukia na habari kubwa ambayo ina trend kwa sasa katika mitandao ya kijamii. So kama kwa ni mtu wa pita pita huko, hope umekutana nayo, lakini najua unaweza umekutana tu hivyo, yani si unajua like una swipe tu na nini umeona. Lakini hapa ukija unapata habari kiundani, kindaki ndaki kabisa bila shida yoyote. Bana, as you see there kwenye screen yako kuna msanii maarufu tu hapo, namzungumzia Juma Jux alimaarufu kwa jina hilo hapo, ama Jux. Yani nikizungumzia hivyo nitakuwa amempata kabisa. Bana, ndugu yetu huyu anapata kulifanya jambo fulani ambalo limeibua mtazamo wa watu tofauti tofauti, limeibua maneno mengi sana, limeibua vitu vingi vingi sana, kwa sababu si mara ya kwanza kwa issue kama hii kujitokea kwa upande wake, licha ya kwamba tulikuwa tumeona kwamba alikuwa ameshow the person ambaye alikuwa wa kwanza kabisa kuonesha the way anafanya hivyo vitu alikuwa ni Diamond Platnumz, lakini this time around tupata kuona kwa ndugu yetu Juma Jux ikijirudia tena, which is good kwa brand, lakini sometimes kuna baadhi ya vitu tunafanya like we are build a brand, lakini mwisho wa siku tunakuwa tunapoteza baadhi ya mashabiki fulani fulani. Niko na mwenzangu humu ndani JR Austin yuko hapa, tuko pamoja mpaka tamati. So fuatana na sisi sambamba mpaka mwisho. Ndugu yangu, mambo vipi?
Ya, poa poa, vipi?
Safi kabisa. Picha inasemaje?
Kama kawaida, kama unavyoona nini, maisha safi. Yeah.
Bwana kabisa nikupa wasaa huu tulivu kabisa cool wa kumzungumzia Jux kwa muziki ambao anafanya wa R&B. Utamzungumziaje kwa sasa?
Ni mtu ambaye anafanya muziki mzuri, R&B kali iliyonyoka, na ukienda katika upande wa mapiano pia yupo. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajichanganya, naweza nikasema ni msanii ambaye ana kitu kikubwa sana, na ukizingatia kwanza Jux hata kuna masuala ya hip hop anapiga chorus kali sana. Yeah.
And kwa nini unadhani wasanii wengi wa R&B kwa sasa hivi wamepoa? Tofauti na huyu tunaona Jimix makolabo hapa na pale, such kind of song anafanya na nini vitu kama hivyo, lakini wengine wale ambao ndo walianzisha R&B yenyewe ile OG hatujapata kuona akiwa hai wakichangamka katika game. Unadhani kipi ambacho kinawakamisha
Msanii kama nani?
wasanii wengi wa R&B? Kwa sababu si kwamba
Ni wengi. Lakini sio Jux tu ambaye labda kwenye upande wa R&B yetu ndio yupo peke yake, amna, wapo wengi.
Ben Pol pia anafanya, lakini tunaona naye yupo kwenye mapiano anapiga hivi na vile, lakini kuna wale wengine ambao kidogo imekuwa ni ngumu, even if kupush tu muziki yao ya R&B kwenda kusonga kuwapata kuwafikia watu imekuwa ni ngumu. Sijajua pengine ni upepo wa sasa hivi kidogo na R&B unakuwa una catch au vipi?
Yeah, sasa hivi wanaenda sana na upepo kama ulivyoona hapo kina Ben Pol. Kuna mwingine yule anaitwa Louis, ushaona, kuna yule Halima Mapopo yule nani yule?
Damian Soul.
Damian So, yeah. Kwa unaona ni wasanii ambao wanajichanganya changanya ambao na ndio maana unakuta bado wanazidi kuwa moto. Yeah, lazima uende sambamba na upepo jinsi unavyotaka. Kwa mfano kama sasa hivi kipindi cha Singeli, kwa unajichanganya humo humo. Yeah.
Okay, tumemzungumzia kwa upande huu hapo, lakini kubwa kuliko ambao ndugu yetu huyu amepata kulifanya kwa upande fulani ni nzuri sana, lakini pia kwa upande mwingine pia hizo ni kama vikiki fulani ambavyo kidogo vishazoelekeka kabisa. As you remember, Diamond alivyokuwa ameingiza ndinga yake hiyo ya Rolls Royce, I think inatamkwa hivyo, kama nimekosea mtani correct hapo. Alikuwa amekodi ile gari kubwa ya kuibeba gari huko bandarini mpaka hapo nyumbani, which is look like iko 0 kilomita, wao wanakuambia hivyo. And then second time tutakuja kumuona Jux, kama nakumbuka, naye akafanya kitu kama hiko hiko, kuleta new gari at his home na nini, kulishusha hivyo hivyo, yani everything alichofanya Diamond naye like copy and paste. But this time around tupata kuona pia amenua new Benz, na tumeona wengi sana wakimpongeza na wanawake wengi wakimwagia sifa kama Diva the Boys, mtangazaji huyo anakwambia ni miongoni mwa wanaume ambao wanapaswa kuigwa, ni watu ambao wa vitendo, sio maneno maneno, na wengine kadha wa kadha, hata wanaume wenzio pia Wamempongeza kununua gari hiyo mpya, lakini kitu ambacho watu kinaendelea huko mtandaoni kuhusiana na hiyo gari kuletwa na gari kubwa pale nyumbani. Unadhani ni kitu kipi ambacho design kama hao wenzetu wanakuwa wanakitengeneza? Maana ukizungumzia gari jipya jipya tu, doesn't matter umeifuata mwenyewe bandarini au showroom na kuja nayo, ni the same thing na wewe kushusha na ile mpaka home.
Sema huo mimi naonaga ni ushamba tu. Wasanii wengi wanaita masuala ya kishamba kwa sababu ni kitu cha kawaida. Kwa sababu hata ikija home pia litaenda mtaani, itaendeshwa vile vile. Kwa hiyo si 0 kilomita si ndio ushahidi. Kama huo ushahidi unataka sasa unaipiga hata picha mwenyewe tu ulipo bandarini unaliendesha tu fresh. Kwa mwisho wa siku watakuja wauziwe magari mabovu, afu waje wapokelee home. Afu wale waliowauzia wakawakataa kwa sababu lishafika mpaka home, mtu atakuuliza mpaka inafika eti mtu unaona si nini na nini. Kwanza huo ni ushamba tu basi tu. Wenyewe hawajajua tu, wanaona kama ni unyama lakini hamna kitu hapo.
Lakini tunaona kaka yake mwenyewe ambaye ndo yuko close naye sana Diamond Platnumz ndo kama alimpa hizo njia, sijui ni kwa nini.
Hata kama alimpa njia ni njia za kishamba, kwani Diamond ni nani? Nesi ni binadamu tu kama wengine. Kwa hiyo kuna vitu vingine wanakosea. Wanakosea. Sio kwamba eti gari umenunua, gari ni kwa ajili ya kutembelea. Sasa
Pengine labda alikuwa anataka nini safari yake ya kwanza ni atoke nayo pale nyumbani ndo kwenda sehemu zingine, lakini sio itoke huko kokolo kokolo ipandishe milima ya Bunju sio wapi Mbezi Beach mpaka aje aingie. Naona mambo mengi.
akishafanya hivyo faida yake nini? Labda pengine labda kuna hela ambayo inaingia. Kwamba
Huwezi ukajua watu wakubwa.
hamna bwana, hamna kitu kama hicho. Ile ni ushamba tu na kutaka sifa kwamba gari imeletwa na winchi na nini. Kwa wasanii wakubwa kama wale level walizofikia sio kufanya utoto kama huo. Yeah. Yeah, mimi nawashauri tu hata kwa siku nyingine wasirudie. Yeah.
Okay. Na una ushauri gani sasa kwa wale vijana ambao wameona hii kitu wanasema okay, I must do this even if tomorrow nitafanya tu. I have, lazima tu nitafanya kama alivyofanya Jux.
Mimi ushauri wangu ni kama wanavyo copy, mtu akivaa kitu hiki na yeye anaenda na copy, waendelee hivyo kucopy. Afu waone mwisho wa siku faida yake nini. Kuna vitu vingine vya maendeleo mtu vya msingi inapaswa kuviiga, ila sio eti mtu anaanza kuiga eti gari eti lazima mwenyewe niibebe eti kuna winchi si nini. Ya, unachelewa jomba.
Na unawaambia nini wale ambao wanakuja kabisa na mkontena wao ndani ndo kuna gari? Yaani mtu kakodi kontena kabisa kuja kubeba gari mpaka nyumbani kila mtu asione hapo barabarani mpaka linamfikia nyumbani kwake yeye.
Mimi sina cha kuambia, endelee hivyo hivyo. Mwisho wa siku labda pengine anaweza kaingiza chochote kitu, anaweza kupata fedha nini kupitia hayo mazingira ambayo anatengeneza. Sijui ndio brand sana, na brand ikizidi ila na imani inakuwa ni ushamba tu. Yeah.
Okay.
Yeah.
Okay, una lipi sasa kuzungumzia katika muziki wake ambao anajitahidi sana kuswitch, kuchanganya, yani hajataka kupoa sana, tunamuona huku makolabo na kina Chino na kina Diamond Platnumz, Enjoy na vitu vingine kama hivyo.
Mimi nakumwambia endelee kukaza buti hivyo hivyo, ndio maana anazidi kununua magari kwa sababu ana juhudi. Ni msanii ambaye anajituma. Kwa hiyo sema utakiwa sifa yake lazima tumpe sifa yake.
Ndio. Lakini pia ni anaonekana anafanya business. Huoni kama business na yeye imechangia?
Hata kama afanya business, mimi namfahamu kupitia muziki.